Na alikuwa haruhusiwi pengine hata kuhoji kuhusu kipande cha ulimwengu wake. Lakini wakati dunia ikijongea, ikatokea nyakati ambazo tunaita ni nyakati za uvuvumko, ni Renaissance period, ambayo mwanadamu akaanza sasa kupata ufahamu wa kuanza kuhoji yeye ni nani na yuko wapi. Lakini katika mgawanyo huo wa vipande vya dunia, iliwahi kufika pia kwamba sasa kama kila kipande cha dunia kina lugha yake, ni namna gani itafika wakati tukawa wote na ukweli mmoja ili angalau tuweze kutembea kwenye boti moja. Sasa ikatokea kwamba ni jinsi gani tuta communicate na kutengeneza common understanding katika kila jambo. Sasa ndipo akatokea bwana mmoja anaitwa Bwana Protagoras, akasema kila kipande kitadhibitiwa na lugha yake, lakini lugha hiyo itakuwa na maana yake, wataelewana, ingawa katika kujiongea kwa dunia yake tunaweza tukaja tukafika mahali ambapo tutakuwa na lugha moja kubwa ambayo sote tunaweza tukizungumza tukaelewana kwamba hapa tunamaanisha kitu gani. Sasa sote sisi, manake dunia imetoka mahala ambapo pana ukweli wa mtu mmoja mmoja, lakini pia inaelekea mahali ambapo pana ukweli wa watu wengi, ambayo inawezekana ikawa ni subjective or objective truth au ikawa absolute or relative truth. Kwa maana kama ni relative, maana yake tunasema ni ukweli ambao umetuama kwa mtu mmoja. Ukisema huyu ni mfupi, sio lazima awe ni mfupi kila mazingira, inawezekana kwenye context nyingine akawa ni mrefu. Kwa truth ikawa ime move, imejongea na ukaonekana ni muongo kwa ulichokisema jana. Sasa hoja yangu ya msingi ni kwamba kwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan amecreate kinachoitwa absolute truth, kwamba sote tuwe na ukweli mmoja kuhusu kipande cha dunia tunachokiongoza, kumbe ninayo haki yote kusema tukipotea tutakuwa tumejitakia wenyewe. Kwa mantiki hiyo, sitarajii kwamba tutapotea kwa sababu Rais ametutengenezea nyenzo, lugha moja itakayotusaidia sote kumuvu kwa pamoja. Lakini wakati nimekutana na mtu anaitwa Bwana Albert Stein, aliwahi pia kuzungumza kwamba elimu ni kile kinachoishi baada ya kile ulichojifunza kusahaulika. Elimu ni kile kinachoishi baada ya kile ulichojifunza kusahaulika. Kwa hiyo kumbe inaonyesha kwamba ukitoa hayo uliyojifunza yote, tunaanza kukupima hapo kwamba ala, huyu mtu ana elimu au hana elimu. Sasa mimi nikiangalia nyuso za hapa pote, tukisema tu off vyote tulivyojifunza, tunaweza tukaiona zaidi elimu. Kwa hiyo kumbe ni mjinga tu atakayetushangaa kwamba ni namna gani sasa tunafeli wakati tuna elimu pia hata ya kuzaliwa nayo kabla ya ile tuliyoipata kwa wakati wa kujifunza. Sasa katika hii mijongeo nikawa najifunza kwamba kumbe ni muhimu kwa kiongozi kuendelea kuwa mwanafunzi ili angalau mwisho wa siku uweze kufahamu vitu vingi, ingawa wanasema ujifunzaji ni endless process. Kwa hiyo na mimi wanasema all top achievers I know in the world ni watu ambao ni long life learning or long life learners, kwa maana kwamba na mimi kitu ambacho naweza nikawathibitishia mbele ya kaka yangu ni kwamba nitaendelea kujifunza pasipo ukomo kuhusu uongozi na concept yake. Na wakati nimesimamishwa kidogo na Mheshimiwa Rais kama ulivyozungumzia, nilisoma kidogo hayo mazingira. Sasa nadhani kuna kitabu kitatoka muda sio mrefu ambayo kinaitwa Power of Jokes and Codes in Leadership. Hicho kitatoka muda sio mrefu. Nilikuwa nazungumzia, naangalia namna wanavyosema ni power of jokes, lakini codes pia, kwa maana ni nguvu ya utani na misimbo katika uongozi au usimboaji, qualification. Kwa hiyo kitakapotoka hicho pia nitakupatia nakala kidogo wakati ndipo huko uraiani. Lakini pia kwenye hilo hilo pia nikawa najifunza kitu ambacho pia nikawa naandika makala mojawapo ambayo Nimeshaiposti kwa ajili ya kuitoa, ambayo ilikuwa inaitwa ubidhaishaji wa uongozi katika muktadha wa siasa za Afrika. Maana kwa Kiswahili au kwa Kiingereza kisicho kizuri, Kiingereza kusema ni commoditization of leadership in the context of African politics. Kwa hiyo nayo itatoka, nitakurushia pia uweze, lakini nimejifunza mengi pia kupitia hayo. Sasa la mwisho niweze tu kuhitimisha kwamba wazungu wanasema tusipoteze muda wa kufanya vitu ambavyo vinaweza vikainterfere na vitu ambavyo hatuviwezi. Ni bora tukafocus kwenye kitu ambacho tunaweza ili kisiinterfere na kitu ambacho hatukiwezi. Maana kwa kufanya hivyo wanasema siri ya mafanikio ni kutokupoteza focus. Sema the secret of success is consistency of purpose. Unapokuwa ni consistent katika purpose, maana yake unakuwa hujapotea njia. Kwa hayo ndiyo mambo ya msingi na ndiyo mambo ambayo naamini kabisa kwamba kwa Dar es Salaam tutaendelea kushirikiana ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Hapa tuko Ilala kwa ndugu yangu Meya akiwa ameambatana na mamea wenzie. Kikubwa zaidi tutashirikiana kama ambavyo Mheshimiwa Makalla amesema, kutatua migogoro na masuala mengineyo ya namna hiyo. Ingawa migogoro haiwezi kuisha, kuna wakati fulani unatatua hili, jingine pia linaibuka, lakini kwa ile migogoro ya msingi lazima pia tuendelee kusaidiana ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa mfano, jana nilipita hapa, ni jana au ni juzi nafikiri, ni jana nafikiri, nilipita hapa muda fulani. Ninashukuru kwamba hakuna mtu aliniona hapa. Kuna mtu alikuwa na amekaa pale kwenye foleni anaomba leseni ya biashara. Pale anaomba leseni ya biashara, yule dada mmoja pale akamjibu kwamba ukitoa 100,000 leseni itatoka leo leo, usipotoa 100,000 utakuja baada ya wiki moja. Nikaondoka, nikaendelea mahali pengine. Baadaye nikamtoroka na Bwana Mtambule, nikawa niko Mwenge huko, naendelea tu na shughuli zangu tu binafsi. Bahati nzuri vijana wa Mlilo wakanikuta, nilipokuta wameibuka, basi na mimi nikaondoka zangu sasa kuelekea mahali pengine. Akaniuliza, mzee sasa wapi? Nikasema, nyinyi msinifuate bwana. Lakini Dar es Salaam siwezi kuwa mwenyeji, wenyeji wangu ni nyie. Na ndio maana mmealikwa wazee kuja hapa. Ni kweli mimi nimesoma hapa kwa maana ya chuo kikuu kwa digrii yangu ya kwanza, kwa digrii yangu ya pili nimesoma hapa University of Dar es Salaam. Nimekaa hostel ya Mabibo, lakini Dar es Salaam miaka hiyo au ya wakati huo sio miaka mingi, nisijikuze sana maana kuna mzee hapa. Mimi nilikuwa namuuliza Komba umemaliza lini? Ananiambia 2011. Mimi 2011 nilikuwa nimeshamaliza masters, nilikuwa namaliza masters na postgraduate. Kwa hiyo sio muda mrefu kwa maana tulipotoka hapa. Lakini ukiangalia kwa sasa pia kuna maendeleo makubwa sana ambayo yamekwisha fanyika na serikali, lakini pia kwa usimamizi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya viuchochoro vingi lazima mzee nitaendelea kuconsult. Maana anasema kuishi mjini nako ni elimu. Ni elimu kubwa sana. Kwa baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa haya ambayo nimeyasema na ambayo inawezekana wengine pia hamjanielewa. Unajua wanasema existence of whoever called a human person inakuwa proved pale anapo doubt. Kwa pale unapoanza kama kudoubt, kama hujanielewa vizuri, unawaza mara mbili, inaniprove mimi kwamba unaishi. Maana kinyume cha hapo ingeweza kuwa ngumu sana. Kwa hiyo as a more una as a far as una exist, na kwa sababu wewe ni matter ume occupy space, na sio kila kitu kina occupy space kinaweza kiexist. Kwa hiyo kwenye existentialism theory of living tunajua kabisa kwamba mnaishi, na ndio maana mnakuwa na wasiwasi kidogo ya kunielewa au kutokunielewa. Asanteni sana.